TUNATAKA Jemedari Said tuone achambue kipa wake kwamba hajui sheria. Ni maneno ya mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wanasema CEO na mchambuzi tunataka achambue golikipa wake maelekezo au hajui sheria za FIFA, ambapo wanadai kwamba kitu ambacho kilitokea kwenye mchezo baina ya klabu ya Yanga pamoja na JKT Tanzania, ambapo golikipa wa klabu ya JKT aliweza kudaka mpira nje ya eneo lake la kudaka la 18, basi akaweza kupewa kadi nyekundu, huku CEO wa timu ya JKT Tanzania akiwa ni Jemedari Said, wakitaka kwamba wanataka waone Jemedari ambaye ni CEO wa timu hiyo, lakini pia ni mchambuzi wa soka, wanataka waone ni je atachambua nini kwenye hilo kama yeye ni CEO wa timu hiyo. Ni kwamba golikipa wao alishindwa kupata maelekezo au golikipa wao hajui sheria za FIFA, ili waone na ameweza kudaka nje ya 18 au kwenye lake akapewa kadi nyekundu, lakini akaweza kufanikiwa kufungwa goli hilo. Hivyo wakamtaka kwamba aweze kuchambua, amchambue zaidi huyo golikipa wake, kwa kuwa amezoea kuchambua watu wengine kwamba wana shida. Hivyo anataka aweze kumchambua huyo golikipa wake kama alishindwa kupata maelekezo au hazijui sheria za FIFA. Kwa mjibu wa washabiki hao wanasema tumemnyuka Jemedari Said, tuone amchambue kipa wake hajui sheria, wakiwa wanadai kwamba Jemedari Said ambaye ni mchambuzi ambaye ni CEO wa JKT ndiye ambaye wamemnyuka, sio JKT. Hivyo wanataka akachambue kama kocha wake, kocha achambue kama golikipa wake anajua sheria za FIFA au alishindwa kupata maelekezo, huku golikipa huyo akidai kwamba yeye hakugusa wala kudaka huo mpira, ila ulimgonga kifuani na hajui kama alidaka. Baada ya kupewa hiyo kadi nyekundu, ndipo ambapo mashabiki hao waliweza kutoka kwa furaha na kuweza kushangilia sana ushindi wa goli mbili ambazo ziliweza kuwapeleka Yanga mpaka wakawa washindi wa mchezo baina ya Yanga na JKT.